Jeshi la polisi mkoani Shinyanga limekamata bunduki tano na risasi zaidi ya 300 zilizokuwa zimefukiwa ardhini na watu wanaodhaniwa kuwa wahalifu, sambamba na kumkamata mdhamini wa wakata mapanga akiwa na wakata mapanga watatu wakidaiwa kufanya matukio mbalimbali ya kuua watu kwa kuwakata mapanga. Kutoka Shinyanga, Frank Mshana anaripoti.
Kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoani Shinyanga ACP Leonard Nyandahu amebainisha hayo wakati akitoa taarifa ya matukio ya kihalifu katika mkoa wa Shinyanga.
Tumefanikiwa kukamata watuhumiwa wanne wanaojihusisha na ukataji wa mapanga, mmoja akiwa yeye ni kama mdhamini, anawapa pesa wanafanya uhalifu huo, na katika mahojiano wote wamekiri kufanya matukio hayo maeneo mbalimbali. Tunakamilisha taratibu tuweze kuwafikisha mahakamani. Tumeweza kukamata bunduki tano, rifle nne, makafo moja.
Katika hatua nyingine, ACP Nyandahu amesema jeshi la polisi limefanikiwa kukamata mali zilizoibwa katika mradi mkubwa wa reli ya SGR pamoja na vifaa vya kupigia ramli chonganishi vilivyokuwa vikitumiwa na mganga wa kienyeji asiye mwaminifu.
Ujenzi wa reli ya mwendokasi tumefanya operesheni kule pia tukakamata lita zaidi ya 300 za mafuta pamoja na tairi zile pale na hizo waya meshi. Tulipata taarifa pia kwamba kuna mahala ambapo kuna risasi zimefichwa. Tulipopekua tukazipata hizo risasi hizo hapo mnazoziona za bunduki aina ya rifle pamoja na bastola.
Kutoka hapa katika ofisi ya kamanda wa jeshi la polisi mkoani Shinyanga, mimi ni Frank Mshana, ITV.
Asante.